Amodhie kuomi in soko, biagedie kuomi in lwanda, biywe pi wang'a ihoya, bikwena chunya paro ng'eny. Biamodhie kuomi in soko, biagedie kuomi in lwanda, biywe pi wang'a sayoi, o bikwena chunya paro ng'eny aserumo.
One Studio.
Biamodhie kuomi in soko, biagedie kuomi in lwanda, iywe pi wang'a ihoya, ikwena chunya paro ng'eny. Biamodhie kuomi in soko, biagedie kuomi in lwanda, iywe pi wang'a sayoi, o bikwena chunya paro ng'eny aserumo. Wating' badwa kiywago warruok, nying Yesu emiyude warruok. Biresa ka tho tho japi, bilos koda jombaka oringo ya. Iluongo redio mong'eyo mbaka, o nying Yesu to luonga luonga kiye wuon nying winjo. Nying Yesu emolocho, en boch mane mogombo nyombo. Piny chami leo gi wuoyini, to en lur mane mogombo dhodho. Ololololo ileo gi nyako, o nying Yesu to luonga luonga kiye wuon nying winjo. Biamodhie kuomi in soko, Bi amodhie, biagedie kuomi in o bi agedie kuomi, pi wang'a ihoya, bikwena chunya ye, ikwena chunya paro ng'eny. Bi amodhie, Biamodhie kuomi in soko, oh biagedie kuomi in lwanda, Asayi Yesu na. Iywe pi wang'a sayoi, o bikwena chunya paro ng'eny aserumo.
Yaye chunya lit kendo wich kuot ohewa, mirima ohinga ok dawe maka loso.
Aluongi e Yesu jatelo chungi, en dala mane motimo kwiri, jawuoyi dere motamo wang', jaduong' pacho ng'we gunda ilewo gi lwar, koso mama ilewo gi migumba, omiyo jomoloyi ketho ni kiewo. O nying Yesu to luonga luonga kiye wuon nying winjo. Nying Yesu emoriembo tuoche duto, osiptende iluoro ma piny te, tuoche orani moketo ng'ol kuomi, obed lam mane migo e boma, ratiro mari jachien omayi. O nying Yesu to luonga luonga kiye wuon nying winjo. Bi amodhie, o bi agedie kuomi, bikwena chunya ye, bi amodhie, Asayi Yesu na.
Gimoro amora ma aluoro oseyuda, kendo gik mabwoga ema timorena. Aonge kwe, kendo ok anyal yweyo nikech chandruok na osiko.
Yesu, Yesu, para chieng' atimie neno. Yesu, in Mesia, achiel kende maonge moro.
Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu. Naiona kesho mimi, kesho iliyopangwa na Baba, kesho ya heshima iliyopangwa na Baba, kesho ya neema iliyopangwa na Baba, kesho yenye utukufu iliyopangwa na Baba, kesho ya kuinuliwa iliyopangwa na Baba, kesho ya ushindi iliyopangwa na Mungu, kesho yenye nguvu iliyopangwa na Baba.
Mwenzenu leo nimekataliwa, mwenzenu leo nimefukuzwa mbali, mwenzenu leo wote waniacha, mwenzenu leo machozi ni mengi, mwenzenu sitaki kuitazama leo yangu kamwe, sitaki kuitazama leo yangu mimi, leo yangu ninalia. Mwenzenu leo ninateseka, mwenzenu leo mateso ni mengi, mwenzenu naiona kesho yangu, mwenzenu naiona kesho yangu, mwenzenu. Japo vita yangu ni kubwa, mwenzenu maadui wangu ni wengi, mwenzenu japo mateso yangu ni magumu, mwenzenu kuna neno amesema nami, mwenzenu atapigana, amesema atafanya mlango, amesema atanifanyia wepesi, amesema japo vita yangu kubwa, mwenzenu japo adui ni wengi, mwenzenu japo njia sioni, mwenzenu atapigana mwenyewe, amesema atafanya wepesi, amesema atanifanyia wepesi Bwana, amesema atanichunga salama.
Mfarume Belishaza, maandiko yanamsimulia, alilewa madaraka akamkosea Mungu. Alipopata ufalume alichanganyikiwa.
Bali ni mapenzi yake yametendeka. Najua ina uchungu, lakini yule aliyeanza maisha nyumbani kwake wala mahali pake hapata mjua tena.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, katika maandiko yako unasema maisha ya mwanadamu ni kama moshi. Jehova Jire, Jehova mfalme wa amani, yanafika mahali yanafika tamati. Bwana, maisha ya dada yetu Judy, Jehova, ilikupendeza yafike tamati, mfalme wa amani. Jehova Jire, kupitia kwa neno lako Jehova, ya kwamba hataona mahali pake, lakini safari iko tayari ni kwa ajili ya kuelekea pale nyumbani. Yesu wangu, shuka ukashughulike Bwana, ukatetee, maanake wewe ndio umejua haya yote. Zaidi ya yote Baba, wewe ndio unajua yale ambayo hatuwezi, wewe ndio unaweza Bwana. Tunapoanza safari hii, Yesu uko mikononi mwetu, na katika Yesu tunaomba na kuamini.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi nilivyonena pale awali ya kwamba ni huzuni, ni uchungu kwa jamii, kwa jamii zote tatu, jamii ya kanisa, jamii ile ameoleka ndani, jamii pale amezaliwa ndani.
Belishaza alishangaa kuona mkono unaandika ukutani, na anayeandika alikuwa haonekani. Maneno yaliyojitokeza ukutani yalikuwa haya: Mene mene tekeri na peresi. Maana yake ufalume wako umepimwa kwa mizani, nao umeonekana umepungua. Ufalume wako wamegawanywa Wamedi na Wajemi. Belishaza, Belishaza, Belishaza Belshaza alizani amefika, akaanza kumdharau Mungu, kumbe safari bado inaendelea. Safari bado, safari bado, safari bado inaendelea.
Sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, niongoze safarini, leo unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu.
Zakarati agenda, ziri agenda, zakarati agenda, ziri agenda. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na majungu, hakuninyima langu fungu. Hey! Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, amepindua ajenda. Bado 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 bado, nasema hamujaona bado. Mawazo ya Mungu ni fumbo, remember. Akili za Mungu ni fumbo, remember. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kipondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na ungo. Mpigieni na mabondo, akome kuroga na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shigongo. Yeye hachunguziki, ni mwamba hatikisiki, wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka.
Dunia, dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina fadhila ye. Dunia haina uchungu na maisha yangu. Dunia haina huruma mwenzenu nasema. Ni asubuhi na mapema, simu ya mkononi inaita, naitazama kwa makini, ni namba ya mume wangu. Sauti ya mwanamke inasikika, inayorarua moyo wangu, moyo wangu na furasira kwa taarifa ninazopata. Alo, nenda Muhimbili kachukue mzoga wako. Namuuliza ni nani mwenzangu, ananijibu kwa kejeli, mimi ni mke mwenzio, kama hutaki potezea.
Aliyeletwa jana aliyepigwa kwenye fumanizi, tulipomwangalia tukagundua hajafa, kwa hiyo yuko kwenye chumba cha watu mahututi. Ninafika kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, namkuta mpenzi wa roho yangu amepoteza fahamu, hawezi hata kunitazama. Hili ndilo patano letu mume wangu, na hapa ndipo jijini Mbeya mume wangu.
Yesu kedo chunywa mondo pong' kod mor. Yesu kedo tona mora mora, mano mor miwuoro e chunya. Baba kedo tona wera wera, an gi mor. Yesu loyona tona paka paka, hey.
Mano mor miwuoro e chunya.
Sama Yesu loyona tona paka paka.
Mano mor miwuoro e chunya.
Hey,
Mor, mor, mor e chunya.
mor,
Mano mor miwuoro e chunya.
An gi mor, Yesu kedona Oh.
Mor, mor, e chunya. Mano mor miwuoro e chunya.
Ay. Ololo, ololo, ololo. Sama Ruth oduogo lamo, mana lamo gaming'a gi pi wang'a.
Mano mor miwuoro e chunya.
Sama Yesu oduogo lamo, mana lamo gaming'a ka pi wang'a mor.
Mano mor miwuoro e chunya.
Sama neno osiepega mane walamo godo.
Mano mor miwuoro e chunya.
Yeah, sama neno osiepega mane wapako godo.
Mano mor miwuoro e chunya.
Mor, chunya nigi mor.
Mor, mor, E chunya.
Hey, yeah.
Mano mor miwuoro e chunya.
We apaki Yesu, chunya nigi mor.
Mor, mor, E chunya.
Yeah.
Mano mor miwuoro e chunya. Mor, mor, mor e chunya.
Mor, mama, Mama,
Mano mor miwuoro e chunya.
Mama, chunya nigi mor.
Mor, mor, mor E chunya.
Yesu timona.
Mano mor miwuoro e chunya.
Chunya nigi ilo sama Yesu dwoko lamba. Woo! Yeah. Sama Ruth ogwedho jogo mane konya ka chunya
Mano mor miwuoro e chunya.
Sama Ruth oting'o malo jogo mane opidha kaka chango.
Mano mor miwuoro e chunya.
Sama Ruoth ogwedho osiepe manorwaka ka duk oroma.
Mano mor miwuoro E chunya.
Nyasaye ogwedhu. Sama Ruoth oting'o malo jogo manoya ka ywak oroma.
Mano mor miwuoro e chunya.
Mor,
mor, mor e chunya.
Chunya nigi
Mano mor miwuoro e
Sama Yesu changa.
Mor, mor, E chunya.
Chunya mor. Chunya mor.
Mano mor miwuoro e chunya.
Mor, Chunya nigi mor.
mor, mor E chunya.
Osiepegagi.
Mano mor miwuoro E chunya.
Yesu ogwedhogi. Chunya nigi mor.
Mor, mor, e chunya.
Sama Yesu ting'o malo.
Mano mor miwuoro E chunya.
Mano mor miwuoro. Hallelujah. Chunya pong' gi mor, gi mor, gi mor, Gimor gimor, yeah. Ah, chunya ye. Ani mor to mano mor manade. Kawuono mor to mano mor manade. Ka Yesu timonwaga to mano mor manade. Yesu golo nyiera to mano mor manade ni. Ka Yesu waroa to mano mor manade. Wololo. Ka Yesu dwoko lamo to mano mor manade ni. We anyisu yawa to mano mor manade ni. Ka Yesu lochonwa to mano mor manade ni. Ka Yesu loyonwa lweny to mano mor manade ni. Ka Yesu changowa to mano mor manade. Sama Yesu loyonwaga to mano mor manade ni. Sama Yesu dwoko geno to mano mor manade ni. Aluongo mor to mano mor miwuoro. Tinende mor to mano mor miwuoro. Hey. Kawuono mor to mano mor manade. Koweto dak gi kwe to mano mor manade. Sama Yesu gwedho lwetwa to mano mor manade. Sama Yesu gwedho tijwa to mano mor miwuoro. Kawuono mor to mano mor manade. Luongo mor to mano mor manade. Sama Yesu gwedho waga to mano mor manade. Sama Yesu gwedho ngimawa to mano mor manade. Ka wadhi maber to mano mor manade. Sama watimo maber to mano mor manade ni. Awacho mor to mano mor manade. Oweto dakera to mano mor manade. Yesu timono to mano mor manade. Kawuono mor to mano mor manade. Yaye chunya pong' gi mor, oh yeah. Chunya.
Hallelujah.
Baba Mungu mwenye enzi, tunakushukuru Bwana ni kwa sababu wewe ni Mungu peke yako na utabaki kuwa Mungu Jehova. Tunaliabudu jina lako na kulitukuza Bwana kwa wakati kama huu na masaa kama haya Jehova. Tunasema ni asante Bwana kwa yale umetenda Jehova. Umetutoa pale mochari Bwana, na sasa hivi umetufikisha nyumbani Bwana. Tunakupa sifa na utukufu Mungu wetu. Tazama kuna safari imebaki Mungu wangu. Tunakualika mahala hapa Bwana, ukachukua ushukani wakati huu Bwana, hata siku ya kesho Bwana. Tunakupa siku hii ye Baba, ukapate kujidhihirisha Mungu wetu. Baba yangu, kwa yale yote tutakayotenda mahala hapa, iwe ni kwa sababu ya mapenzi yako, iwe ni kwa sababu ya mpango wako Jehova. Tunakualika mahala hapa Jehova. Tawala Bwana, tawala Jehova kwa nyumba hii ya mwenda zake Jehova, ukachukue ushukani jamii Bwana, ukatulize mioyo yao Jehova, ukawafariji mioyo Jehova. Tunakualika kwa wakati huu Bwana, wageni wote wamefika mahala hapa ni mikononi mwako, wazazi wake ni mikononi mwake Jehova, jamii yote ni mikononi mwako Jehova, hata wale ambao wanakuja wako barabarani Bwana, tunawazingira na damu yako takatifu. Kusafiri kwao Bwana ni mikononi mwako, ibada ya kesho ni mikononi mwako. Ni asante Bwana, tunakungoja ukatende makuu mahala hapa, maana umeita mkutano huu Baba yangu ukiwa na sababu Baba yangu, si bure Baba yangu, tunajua si bure, kuna jambo unataka kutenda Bwana kwa wale ambao wamebaki mahala hapa. Ni asante Bwana, ni asante Jehova, ni asante maana uko pamoja nasi. Tunakuja kinyume na nguvu zote za giza, mamlaka yote ya shetani tunaweka chini ya miguu zetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maroho zote za kutumwa tunakamata, tunafunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mawazo mabaya, maroho za kuchanganyikiwa tumefunga katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukachukue ushukani Bwana, ukatawale Baba yangu, ukainue watu mahala hapa, ukabariki watu mahala hapa, ukafariji watu wako Bwana. Ni asante Bwana, maana kuna jambo umetenda. Ni asante Jehova, ni asante Mungu wetu. Na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Nitafanya some few announcements kwa sababu ya vile tulivyo na venye kutaendelea.
Mwanzo ni kanisa ni Holy Power Revival Ministry, liko kule Nairobi. Huyu ni dada ambaye tumekuwa pamoja naye na tunashukuru Mungu kwa sababu ya umbali ule ambao Mungu alitembeza pamoja naye hadi safari hii ambayo imefikia. Amen. Ibada ya siku ya leo, leo tutakuwa na ibada usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitaitangaza kwa Kiswahili alafu ndugu yangu atatafsiri kwa Kijaluo, maanake tuko kule Uluoni. Bwana Yesu asifiwe. Utaratibu ni kwamba tutakuwa na ibada usiku wa leo, na usiku wa leo wale wa mji wenye kutoa ushuhuda, wenye kusema neno moja mbili tatu kuhusu mwenda zake, ibada itaanza saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Ama saa 3:30 ikichelewa sana saa 4 ibada itakuwa imeanza, na itaenda kwa utaratibu kulingana na venye Roho wa Mungu atatuongoza mpaka tamati wake, ambapo kesho kuamkia kesho saa 3 ibada itakuwa imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa mji wawe na hiyo habari, na tutaomba ya kwamba kuwe na msemaji ama kuwe na ile ambaye atakuwa anatupatia mwelekeo wa boma. Bwana Yesu asifiwe. Maana itakuwa ni vizuri tupate mwelekeo wa boma pia, kanisa shirikiane pamoja na boma, na itakuwa vizuri na mambo itakuwa mzuri. Karibu ndugu yangu, unaweza tafsiri kwa Kijaluo.
Bwana Yesu apewe sifa. Jakwath wacho ni wabiro bedo gi budho kata arita otieno ma kawuono mabiro bedo e lwet kanisa. Koro wakwayo ni ka nitie ng'ama wuoyo e lo mar jo anyuola ni, to wabiro bedo kode mondo miwa kaka wadhi, to nikech wadwaro ni wawuoth pamoja kanisa to ganyuola mar mosewewani. Mar ariyo kendo jakwath owacho ni kiny wabiro chako arita budho mar nyani saa 3 kolewo, to nikech kaluwore nikech jomoko ok ni ere, jomoko a maboyo, koro biro chako budho chon mondo watiek chon. Ero uru kamano.
Amen. Simbarikiwe, tutafuta mahali kidogo.
Tunaweza toka hivi church simama pamoja
Turuhusu watu.
church, mnaweza pata nafasi mkae kwa pamoja,
Arito ni min keli ya Nairobi, sani onge ng'ama borito.
Hii ni yenu mtafanya live ama?
Kesho.
Mtafanya live kesho?
Kesho. Live ni kesho.
Nasema kesho.
Mm.
Ya hapa ya Gora.